Harmonize vs Rayvanny, nani mkali zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava? Karibu kwenye simulizi maalum ya muziki wa Afrika Mashariki, simulizi inayogusa ndoto, ushindani, ushindi, kushindwa na ukweli mchungu wa umaarufu. Katika historia ya Bongo Flava kumekuwa na wasanii wengi, lakini wachache sana wamewahi kulinganishwa kwa kiwango cha juu kama Harmonize na Rayvanny. Wote walitokea sehemu moja, wakapita njia zinazofanana, lakini hatima zao zikachukua mwelekeo tofauti. Swali moja limekuwa likizunguka mitaani, mitandaoni na kwenye majukwaa ya muziki: nani mkali zaidi kati ya Harmonize na Rayvanny? Mwanzo wa ndoto. Kabla ya umaarufu, kabla ya mamilioni ya viewers YouTube, kabla ya tuzo na majukwaa makubwa, kulikuwa na ndoto. Rayvanny, kijana wa Mbeya. Rayvanny, jina lake halisi Raymond Shaban Mwakyusa, alikulia Mbeya. Akiwa kijana mdogo alipenda sana kuimba, kuandika mashairi na kujaribu bahati yake kwenye muziki. Mwaka wa 2015 alijaribu bahati yake kwenye Tip Top Connection, mashindano yaliyoleta wasanii wengi wakubwa. Hapo ndipo macho ya Diamond Platnumz yalipomwangukia. Diamond Platnumz alimuona kama kijana mwenye kipaji, nidhamu na maono ya kimataifa. Harmonize, kijana wa Mtwara. Upande mwingine, kusini mwa Tanzania, kulikuwa na Harmonize Rajabu Abdul Kahal. Maisha yake hayakuwa rahisi, alipitia umaskini, kufanya kazi ndogo ndogo na wakati mwingine